Karibu kwenye darasa la Maalim Shafii The Don. Awali ya yote, anza kusubscribe mapema kwenye chaneli hii ili uwe kwanza kupata maarifa. Unaweza kumpigia Dr. Shafii The Don kupitia simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575, au unaweza kumfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz. Katika darasa la leo, Dr. Shafii The Don anakwenda kukuangazia kuhusu dawa ya kumpiga mikosi adui yako. Si wakati wote maisha hutupa nafasi ya kupata haki, hasa kwa wale wanyonge. Ni kama dunia imetenga haki kwa wale tu wenye mamlaka na nguvu, pesa na nafasi fulani katika jamii. Zipo nyakati utaumizwa hadi na watu uliowapenda, utasalitiwa na watu uliowaamini, utarubuniwa na watu ulidhani kuwa ni rafiki. Kipo kipindi hata upendo na msamaha hautokusaidia zaidi ya kuchochea manyanyaso kuendelea kukumaliza. Huko Romania kuna mwanamama aitwaye Mihaela Minca anayeaminika kuwa mchawi mwenye nguvu zaidi katika bara zima la Ulaya. Mama huyu alichoshwa na siasa zilizokuwa zikiendeshwa na serikali ya viongozi mafisadi. Kwake maadui zake wakubwa walikuwa viongozi wa nchi yake, na hivyo siku moja ndani ya mwaka 2016 akiwa na kundi la wanamama wenzake wakaamua kulaani bunge zima la Romania pamoja na viongozi walioachua madaraka. Mihaela Minca akasema siasa ya Romania itakwenda kuteketea, na muda si mrefu amani ya taifa ikatoweka na taifa likaingia katika moja ya fujo, migomo na migogoro mikubwa zaidi kuwahi kutokea tangu kuanguka kwa utawala wa kijamaa. Zaidi ya mamilioni ya watu wakaingia mitaani kuandamana kupinga mamlaka iliyoko madarakani. Amani ikatoweka. Hadi sasa Romania ipo katika migogoro ya siasa na taifa limejawa na changamoto zaidi ya awali, na moja ya changamoto hizo ni ufisadi, na kwa wakati mwingine tena wachawi na waganga wanaingia tena mtaani wakiwa na dawa yenye nguvu kuliko kawaida ili kuwatupia nuksi na mikosi maadui zao wa kweli wanaohifiza maendeleo ya taifa lao. Na mtaalamu wa tiba za asili Maalim Shafii The Don anakuletea wewe mpenzi msikilizaji wa darasa la Maalim Shafii The Don dawa ya kumpiga mikosi adui yako. Kama umewahi kutendewa mabaya na mtu, sana sana yule alikuzidi kila idara, kama umewahi kutamani kupata ulinzi wenye nguvu na uwezo mkubwa wa kulipiza kisasi au kumwadhibu adui yako, kama chozi lako lilikauka lakini maumivu moyoni mwako hayakufutika kwa machungu aliyosababisha mtu mwingine, na wewe ukatamani sana haki yako isipotee, lakini bado unamuona adui yako akila maisha wakati wewe ukiendelea kutaabika, basi leo utakwenda kupata namna ya kurejesha furaha yako. Leo Maalim anakwenda kukufundisha dawa inayoweza kumfanya adui yako ajute kwa mabaya aliyokufanyia. Kama kuna mtu anakusumbua, ni adui mkubwa sana, na unahitaji kumpiga nuksi ambayo haitibiki au itatibika kwa ugumu sana, basi msikilize Maalim Shafii The Don na utaona maajabu kweli kweli. Dawa hii ni nzuri sana, itakusaidia kumwondoa kabisa mahali anapoishi, aidha aendelee kuishi lakini kila kitu chake kikwame, na kupata pesa itakuwa ni kazi ngumu sana. Atapauka hata shilingi 100 hatoipata, anasema Maalim Shafii The Don. Kwanza kabisa unatakiwa upate kitanda cha sokwe, kinyesi cha mbwa mweusi, mdudu anayevingilisha kinyesi, kisha utafute jumba ambalo watoto wanapendelea kucheza. Mfano utakuta watoto wanacheza wanajificha, nadhani unajua, kwa sababu sidhani kama kuna mtu hajapitia michezo ya kitoto ya baba na mama. Tumecheza sana michezo kama hiyo. Ama kweli maisha ni hadithi ndefu sana, anasema Maalim Shafii The Don. Basi bwana, acha tuendelee. Kama umekuta watoto wamejenga vijumba, basi wakishaviacha na kuondoka nyumbani kwao, hata kama wamebomoa bomoa, basi utachukua michanga hiyo na kuchanganya na vifaa vingine. Pia utachukua mchanga wa njia panda, lakini utachukua kwa manuizi ukisema hapa ni makutano, ni njia panda wanapokutania watu na wanapotawanyikia watu, na kuchukua wewe mchanga, nataka ni kutengeneza dawa ya kufarakanisha wawili wapenda nao wafarakane kama wewe njia zilivyoachana hapa. Kazi yako ni kufarakanisha, kazi yako ni kuharibu, kazi yako ni kufanya watu wasielewane. Kisha utachukua mchanga huo kwa kutumia mkono wa kushoto, anasema Maalim Shafii The Don. Kumbuka, wakati unaziandaa dawa zako unaweza ukazifikishia tu nyumbani, hakuna shida hata kidogo. Lakini wakati wa kuzichoma inatakiwa uzichome mbali kabisa na mji wako.
Maana ule moshi utakapofika nyumbani kwako, basi hata wewe utakuwa na hatari ya kuweza kufarakana na mwenzi wako na kuharibikiwa mambo yako na kupata mkwamo wa kifedha na maisha yako yote kuharibika, anasema Maalim Shafii the Don. Dawa hii ina nguvu kubwa sana na ina uwezo mkubwa mno. Dawa hii inafanya kazi mbili, inafanya kazi ya kufarakanisha na inafanya kazi ya kumhamisha mtu. Sasa Maalim Shafii the Don anakujuza jinsi ya kuitumia. Kama unataka kufarakanisha mtu na mtu, andika majina ya hao watu unaotaka kuwafarakanisha, kisha nenda kando kando ya barabara au katikati ya barabara, kisha weka hayo majina chini, kisha kuna kitu utafanya ambacho sitokisema, kulinda watu wasije kuwaumiza watu wengine wasio na hatia. Maalim anakufundisha tu jinsi maishani watu wanaofanya kupata haki zao, ila hakufundishi umfanyie mtu asiye na hatia. Kwa upande wa kumhamisha mtu, unaenda kuipuliza nyumbani kwake kwa manuizi, hakika hapatokalika wala kupikika, watagombana na kufarakana na mwishowe kuhama kabisa huo mji. Dawa hii unatakiwa kuitumia kwa uangalifu mkubwa sana, maana hata wewe huenda ikakuingizia giza. Lakini kumbuka, ukimaliza kuitumia dawa hii unatakiwa uoge dawa ya kuondoa giza, na dawa yake ni dawa ya kuoga. Kuna dawa za aina tatu, utazichanganya na majivu ya chumvi ya mawe ili uondoe giza. Na watu ambao umewafanyia dawa hii watahangaika mno na kuteseka sana katika dunia hii. Nitakupa kisa cha mdada mmoja kutoka jiji la Dar es Salaam. Dada huyo alifika ofisini kwa Dr. Shafii akilia sana na kumweleza kuwa rafiki yake aliyemwamini na kumkaribisha mjini na kumtafutia kazi na kumfanya kwa kama ndugu yake alimgeuka na kuingia katika mahusiano na mwanaume aliyempenda kwa dhati, yaani alimwibia mpenzi wake. Dada huyo wa Dar es Salaam alilia huku akieleza kuwa mpenzi yule ndio alikuwa tegemezi kwake, alikuwa ni msaada mkubwa sana na walikuwa na malengo ya kujenga familia. Basi Maalim Shafii the Don akamuuliza anataka afanye nini kwa ajili yake. Basi dada yule aliongea kwa hasira na kusema anataka kumpa mkosi mkali mno, awe anatoa harufu kali kama ya mzoga, hata kama ametoka kuoga atoe harufu mbaya, na yule mwanaume amwache ili warudiane. Maalim Shafii the Don akamwambia hilo jambo ni dogo sana kwake. Basi akafanya mambo fulani ya kitaalamu na kumwambia unaweza kwenda, yaliyojiri huko utaniambia mwenyewe. Baada ya siku 7 binti yule akamwambia Maalim kuwa yule binti anaishi kwa shida hadi anatamani kufa. Alafu marafiki zake wa karibu wanasema ananuka kama mzoga, anahangaika kwenda sehemu mbalimbali kujitibia bila mafanikio yoyote. Hiyo ni dawa ya mtaalamu wa tiba asili Maalim Shafii the Don. Mpenzi mfuatiliaji wa darasa za Maalim Shafii the Don, Maalim Shafii the Don ni mwandishi wa vitabu vinavyouza ndani na hadi nje ya nchi, kitabu kama Mbinu za Mafanikio na Tiba Asili, nakala zenye elimu ya siri. Kujipatia nakala hizi usisite kumpigia simu katika namba yake kwa kuanza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575. Toka mwanzo hadi mwisho wa makala hii ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.